Ninafahamu kabisa kwamba wewe unatamani kuishi maisha marefu, na ninafahamu kwamba sio tu unapenda kuishi maisha marefu, lakini unapenda kuishi maisha marefu yenye furaha. Na ndio maana mara nyingi wazazi wetu wanapoumwa tunakimbizana nao sana, hata kama walikuwa wazee sana, miaka 95 na 6 na 7, tunakimbizana nao kwa sababu bado tunawatamani, tunatamani tukae nao. Unajua, hakuna mtu ambaye anatamani sasa mimi nimeshafika mwisho, mimi ngoja niondoke. Tunatamani kuwa nao kwa sababu we love life, we love to live, unajua eh? Tunatamani kuwa na maisha marefu na ya furaha. Sasa leo natamani nikupe hii topic ambayo imenisaidia sana mimi. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa Ikigai. Ukikipata kisome, kinaitwa Ikigai. Ikigai, I-K-I-G-A-I. Hichi kitabu kinazungumza kuhusu, wanasema a secret of happy and longevity, happy life and longevity, siri ya kuishi maisha marefu na yenye furaha. Na kilinifungua sana akili kitabu hichi, ambacho kimeandikwa na watafiti fulani ambao walitia kambi yao muda mrefu kule Japan, katika province au kisiwa kinachoitwa Okinawa na kijiji cha Ogimi kule Japan. Na ni vizuri ujue kama tunavyoongea sasa hivi duniani, Japan ndio nchi yenye life expectancy, umri wa ukomo mkubwa kuliko nchi nyingine yoyote duniani, ambayo kwa sasa mwanamke wa Japan anaishi an average life ya miaka 47, wakati mwanaume anaishi 45 around 85. Sasa hii ndio kubwa sana kwa kule Japan. Hawa waheshimiwa walivyokuwa kule Okinawa au kijiji cha Ogimi, waligundua kwamba kile kijiji in fact ndio kinachoongoza, ndio eneo dogo linaloongoza kwa watu wenye umri mkubwa, wanaitwa centenarians, wenye umri mkubwa, watu wenye umri mkubwa sana duniani. Sasa katika kila watu 100 walioko Ogimi, kila watu 100, watu 25 wana zaidi ya miaka 100. Imagine, katika kila watu 100, yani maana yake it's a quarter, yani maana yake asilimia 25 katika kila watu 100, watu 25 wana zaidi ya miaka 100. Uone. Sasa nikawa najaribu kuchunguza kwa nini na vitu kama hivyo. Okay, yako maeneo mengine ulimwenguni ambako yana watu hao wanaitwa centenarians, ambao wana umri mkubwa sana. Kwa mfano, na haya maeneo yanaitwa blue zones, blue zones. Kwa mfano Italia, kuna maeneo yana watu wenye umri mkubwa. Marekani kuna maeneo yana watu wenye umri mkubwa. Ugiriki kuna maeneo yana watu wenye umri mkubwa sana, katika ukilinganisha na maeneo mengine duniani. Na haya maeneo yanaitwa blue zones. Lakini katika blue zones hizi Okinawa inaongoza kule Japan. Sasa baada ya kusoma haya na vitabu vingine vingi nilivyosoma vya longevity, nimekuja kugundua baadhi ya vitu ambavyo vinafanana sana vya hawa watu wanaoishi miaka mingi sana, ambavyo na uhakika hata hapa nchini ambao wamekuwa wakiviishi hata kama sio sana, tunaona wanaishi muda mrefu, muda mrefu sana, including president aliyepita Mwinyi. Powerful, nguvu anazo, muda unakwenda 90 na kitu huko, anakimbilia 100, lakini yuko stable. Sasa na wengine mna ushahidi wa wazazi wenu, lakini tunakuja kugundua ukiona mwenye hiyo siri, hivi vitu somewhere somehow vinafanyika kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, chakula gani unakula? Be very careful. Chakula gani unakula? Hawa watu wa Okinawa, tafiti zimewaangalia, wanakula green tea mara kwa mara, very little alcohol. Sio kwamba hawanywi, lakini very limited alcohol. Wana limit sana nicotine, uvutaji. Wanakula veggies sana, wanakula vyakula vyenye afya, diet nzuri. Kwa kitu unachokula na kitu unachokunywa Kina uwezo wa kukupeleka mbali kimaisha au kukusitishia maisha yako muda sio mrefu, kwa sababu tunavyokula ndivyo vinavyo determine. Sasa hivi WHO, shirika la afya duniani, World Health Organization, linasema watu wengi sasa hivi ulimwenguni wanakufa sio kwa magonjwa ya kuambukiza, communicable diseases, bali kwa magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases, ambazo kwa lugha nyingine zinaitwa lifestyle diseases. Magonjwa yanayotokana na kula hovyo, kula sana, kula vyakula vya ajabu, tunaita junk foods, vyakula vya mafuta sana, wanga mwingi, vyakula vya kutengenezwa, processed foods, vyakula vya viwandani, fast foods, vingi vimeleta madhara ya matatizo mengi, magonjwa ya moyo, diabetic, magonjwa na kansa nyingine nyingine nyingi. Watch out what you eat kama unatamani kuishi muda mrefu na unatamani kuishi maisha ya muda mrefu yenye furaha. Kuna mtu mwingine anatazama anasema, una gani unaishi maisha marefu? Mungu analitamani. Ndio, Mungu analitamani, lakini angalia wale ambao Mungu pia aliwapa muda mrefu, walikuwa na tabia fulani, walikuwa wanaishi katika style fulani, kuna namna ya vitu walikuwa wanafanya. Jambo la pili litakalokusaidia kuishi maisha marefu na yenye furaha, jifunze kufanya mazoezi wakati mwingi wa maisha yako, mara kwa mara. Hebu inawezekana isiwe mazoezi kwamba unakwenda kwenye mazoezi, lakini mwili wako ufanye activity. Yamkini hufanyi mazoezi kwamba una tracksuit, una raba, unakimbia, lakini kazi unayofanya kila siku inafanya mwili wako unakuwa kwenye activity. Mwili wako unatoka jasho, sio la joto, ila unatoka jasho kwa sababu ya activity. Labda unatembea sana, au unaendesha baskeli sana kwenda kazini, au unabeba vitu, au unazunguka zunguka, au una movements nyingi. Mwili wako uko kwenye activity wakati mwingi. Mara kwa mara watu hawa hata miili yao huwakutwa na mavitambi makubwa, huwakutwa wamenenepa sana, kwa sababu mwili uko kwenye kuburn calories wakati mwingi. Hawa watu waliokuwa kule Ogimi wamekuja kuona hawa watu, pamoja na kwamba walikuwa ni wazee, walikuwa wanafanya kazi kwenye garden. Kila nyumba yenye mzee ina kabustani. Mzee ndo anakahudumia kabustani, anainama anang'oa majani, anainama anapiga dawa, anainama anamwagilia, anafanya hivi anafanya vile. Na wanatembea asubuhi, kila asubuhi wazee wamejaa barabarani, wanatembea, wanafanya mazoezi ya kutembea kidogo. Kwa hiyo maisha yao yanaongezeka kwa sababu wana zile physical activities mara kwa mara. Shirika la Afya Duniani linasema mwanadamu wa kawaida ili aweze kuepuka magonjwa mara kwa mara na kuwa stable kiafya, angalau afanye mazoezi au physical activities mara 3 kwa wiki, mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki, na kati ya dakika 20 mpaka 30, kati ya dakika 20 mpaka 30 kwa siku. Hebu jiulize, unafanya mara ngapi? Umefanya mara ngapi? Unafanya kwa siku ngapi? Au unadharau, mimi bana, mimi kwenda kazini yenyewe mazoezi, mimi maisha yangu yenyewe yana changamoto, maisha yangu yenyewe mazoezi. No, haikubaliki, haishauriki. Jambo la tatu litakalokusaidia kuishi maisha marefu na maisha yenye furaha, purpose, dhumuni la maisha yako. Mimi ninaamini kabisa ya kwamba hakuna mtu aliyezaliwa accidentally, hakuna mtu aliyezaliwa bila dhumuni, au hamna mtu aliyezaliwa bahati mbaya. Wote tumezaliwa kwa makusudi maalum. Hebu jiulize, kusudi lako la kuwa duniani ni nini? Mungu amekuleta ili ufanye nini? Yamkini umekuja ili kugusa maisha ya watoto. Yamkini umekuja ili kugusa maisha ya wanafunzi. Yamkini umekuja, call yako ni kugusa maisha ya vijana. Yamkini umekuja kama Chris Mauki hapa, yani kuzungumza na maisha ya watu na kubadilisha fikra na kuzungumza na wanandoa. Ndio maana nimekuja, na nikipunguza kiasi kikubwa hii kazi, Mungu yuko tayari kuniita nikaenda kwake. Umekuja kufanya nini? Unafikiri utaacha nini nyuma? Unafikiri watasema umefanya nini ukiondoka? Ukiweza kujua hilo kusudi na ukaliishi, ukalifanya kila siku, naomba nikwambie, Mungu atakuweka ufanye kwa muda mrefu. Mungu atakupa maisha marefu na yenye furaha. Sisemi kwamba wote walioondoka walikuwa hawajagundua makusudi yao. Hapana, wako watu tofauti tofauti na Mungu aliweka kwa madhumuni tofauti tofauti, lakini ukiweza kufahamu kusudi na nia yako ya kuwepo duniani na ukaitumikia, Mungu atakupa muda mrefu na furaha. Jambo la mwisho, mahusiano chanya. Hawa watu wa Ogimi waliofanyiwa tafiti wana interaction kubwa sana ya kijamii. Wanafanya baadhi ya majukumu pamoja, Wanatembeleana, wanakula na kunywa pamoja, wana visitations za mara kwa mara. Hebu how do you take advantage ya vitu kama jumuiya, vitu kama fellowship, vitu kama misiba, vitu kama charity, unakwenda si kuwaona wajane, yatima. How do you take advantage of this? Vitu vya kijamii, una take advantage vipi ya mahusiano yako na mke wako na mume wako, mahusiano yako na watoto wako, mahusiano yako na ndugu, mnaonana ndugu mara ngapi? Umesikia fulani anaumwa, how do you bother to interact? Hivyo ni vitu ambavyo vinasaidia sana kwenye wewe kubond na kufeel uko belonged au uko kwenye grupu fulani linalokupenda na unalolipenda, na itakusaidia sana kwenye kuishi maisha yako. Unataka kuishi maisha marefu na maisha yenye furaha, haya mambo manne ukiweza kuyafanya na kuhakikishia na mahusiano yako yakiwa mazuri na Mungu wako, I promise you Mungu atakupa furaha na siku za maisha. God bless you and thank you very much. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe kinaandikwa subscribe ili uweze kuwa member na mwanafunzi wa kudumu katika familia hii. Naitwa Dr. Chris Mauki.